Gari mbili zilizokuwa na namba za usajili zisizo za kawaida ndizo zilizotajwa na mashuhuda kuhusika katika tukio la ukamatwaji wa mjumbe wa Sekretarieti ya Chadema Ali Kibao Ijumaa ya Septemba 6 mwaka 2024. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea saa 1 jioni, muda ambao tayari giza lishaanza kuingia na hakukuwa na aliyekuwa na wasiwasi kwa kuwa walidhani wakamataji ni askari wa Jeshi la Polisi. Kibao alikamatwa Ijumaa ya Septemba 6 mwaka 2024 Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex, na siku moja baadaye mwili wake uliripotiwa kupatikana Ununio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa huku uso wake ukiwa umeharibika kiasi cha kutotambulika. Mwili wake ulipelekwa Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala na ulifanyiwa uchunguzi wa kimatibabu na taarifa yake bado haijawekwa wazi. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amedai kifo cha Kibao kilikuwa cha mateso na uso wake ulimwagiwa tindikali. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kusikitishwa kwa tukio hilo akisema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu, jamaa na marafiki. Jinsi alivyokamatwa. Leo Jumatatu ya Septemba 9 mwaka 2024, Mwananchi imefika Tegeta alikokamatwa Kibao, ambako ni umbali wa takriban mita 20 kutoka jengo la Kibo Complex. Ni eneo ambalo angalau mabasi yanayoelekea Tanga, Moshi na Arusha husimama kupakia abiria. Kama ulivyo utaratibu wa kawaida, basi la Tashrif alilokuwa amepanda Kibao lilisimama kupakia abiria. Kwa mujibu wa mashuhuda, gari mbili zenye namba nyeupe ambazo zimeandikwa kwenye vibao vyeusi. Shuhuda huyo ambaye ameomba hifadhi jina lake amesema gari moja liliegeshwa mbele ya basi hilo na lingine liliegeshwa nyuma ya basi hilo, kisha watu wanne walishuka kwenye gari hilo. Amedai walioingia ndani ya basi hilo walitoka na Kibao wakiwa wamemfunga pingu na hata aliyekamatwa naye hakuwa na wasiwasi, hali iliyofanya mashuhuda waondoe wasiwasi zaidi. Uelekeo wa safari hiyo, shuhuda mwingine amesema ni Bagamoyo, lakini gari hizo awali zilifika hapo zikitokea uelekeo wa Mwenge. Naye kondakta wa basi hilo la Tashrif Express Abduli Mvumo amedai baada ya basi hilo kusimamishwa, watu watatu bila kutaja aina ya nguo walizovaa waliingia wakiwa wamebeba bunduki mkononi. Abduli amezungumza na Mwananchi mchana wa leo Jumatatu Septemba 9 ya mwaka 2024 katika ofisi zao za Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam, akitokea Tanga kwenda mkoani Mtwara. Katika maelekezo yake amedai hawezi kuzungumza zaidi kwa kuwa yupo nje ya muda baada ya kuchelewa kuhojiwa na polisi, ingawa hakutaja ni kituo gani cha polisi aliitwa. Alipoulizwa katika basi hilo kuna kamera za kurekodi matukio, katika majibu yake amedai basi halijafungwa kamera. Ni kuambie kama unataka kupata tukio hili kwa undani, nenda kaongee na mashuhuda wa Kibo Complex watakuelezea.